Ramani ya TAMISEMI. Kwa hiyo sasa bado hata kuchukua ramani ya TAMISEMI ni kwamba hii layout ya hapa na TAMISEMI pia, yani yale majengo ya zamani bado inawachanganya. Kwa hiyo wanasema wanachukua ile waweze kuweka hapo. Kwa kuna kazi kubwa ya kuweza kuifanya mkuu tuweze kufikia yale malengo ambayo ulieleza. Sasa tukawaambia, tukazungumza kwamba je, ile wazo tu la kujenga ghorofa moja ningekuwa pale moja kubwa moja kwa moja. Wakasema lingeenda mpaka eneo la posta. Posta iko wapi? Posta iko yani ingetengenezwa mpaka kule mpaka huku hivi. Lakini pia bado wanaendelea kuifanyia kazi na wameniambia kwamba mpaka Jumatatu tutakuwa wameshaweka, wameshaona namna bora ya kuweza kufanya kwa future plans kwa ajili ya eneo hili la hapa na hapa mbele.
Hapa mbele, unajua eneo ambalo limeshavurugwa sasa ni hili la huko.
La huko ndio.
Kwanza tuna vibanda banda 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 kiasi kwamba hata kihospitali halina tija, yaani mifumo ile haisomani.
Sawa.
Kwa hiyo mradi tumeamua haya makubwa tumeshaweka huku, tuangalie sasa tunaelekea wapi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kumbe we can clear all the plans, tukanyanyua ghorofa letu moja, alafu eneo likabakia ni kubwa.
Sawa.
Sasa sidhani kama wanashindwa, kwa sababu kitaka ile ramani mama tayari wewe umeshajenga, haiwezi tena kuingia wala kufiti ile.
Kwa ni kweli. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa unaangalia haya ni ka hospitali kanatakiwa kawe na nini, kanatakiwa moja, mbili, tatu, nne. Huyu akitoka hapa anaelekea wapi? Huyu akitoka, unatengeneza wewe, una align wewe ambaye tayari uko field.
Sawa.
Maana ukisema ramani ya TAMISEMI, right, hii yenyewe ilikuwa ni ramani ya TAMISEMI.
Ndio.
Lakini sasa kwa maana ya majengo mapya yaliyokuja, ile ramani tumesha idistort yote.
Ndio.
Tumeiweka majengo kwa pale tulipoona rahisi, hatukufuata ramani.
Kweli.
Kwa hiyo sasa nyinyi rekebisheni.
Sawa.
Kurekebisha kitu sio rahisi, sio kazi.
Sawa sawa.
Ni watu kukaa chini, nyinyi wenye hospitali na mainjinia, haya majengo hatuwezi kuyavunja, yameshakuwa makubwa na tumetumia hela nyingi ya serikali.
Kweli.
Sasa haya yanaisha, tunafanyaje yanayofuata ili tuclear ili eneo huku halipendezi kuwa kama ndio hospitali ya manispaa hii jamani.
Kweli. Sawa.
Na badala sasa kuja kuvipachika vidogo vidogo, tutengeneze tu eneo jengo moja tunaona linalopanda lina huduma ambazo zinaingiliana, tukaomba hela angalau hata tukipewa kwa awamu, lakini tunajua sasa hii ni muonekano wa Singida mji, si ndio?
Sawa. Kabisa mkuu.
Otherwise engineer yuko wapi? Mimi nakupongeza. Mimi mabaya nasema, unanielewa eh? Lakini mazuri pia huwa napongeza.
Ndio.
Siku niliyokuja na hali niliyokuta ya majengo, kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo lazima niseme. Kwa hiyo na majengo nayaona yako vizuri, lakini mimi ugomvi wangu sasa, jipange kwenye finish.
Sawa.
Unaona majengo yalivyo makubwa, hakikisha unapata the best fundis wa finish.
Finish.
Tusikubali mradi tumeambiwa haya loko, asiwe loko of the loko. Majengo haya yanatofautiana hata hadhi. Wewe uko manispaa, tunaelekea jiji la Singida. Tafuta yani ile mwisho kabisa ndio malizia mpaka mtu akija anapiga saluti.
Sawa sawa.
Lakini hii kubwa, hebu rekebisheni, kuna vibanda vibanda vingi huku tuvitoe.
Asante.
Yeah.
Sawa sawa. Na mkuu tunayapokea hapa kubwa likitokea ni ile wao nilikuwa nazungumza nao ile kupata kibali kwamba sasa na itakuwa ramani kama ile ya TAMISEMI. Kwa hiyo tutahitaji msaada wako kwenye kufikia hatua hiyo mkuu.
Yaani mimi aleteni proposal kwanza.
Yes mkuu.
Sisi tunapata ramani mama kutoka TAMISEMI.
Sawa sawa.
Lakini tunapoona inakinzana na mazingira tuliyokuwa nayo, huwa tunaomba kibali.
Sawa mkuu.
Tutashindwa kufanya hivyo kweli?
Inawezekana tunalipokea kwa usawa.
Hatuwezi kushindwa. Hatuwezi kushindwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni hilo tu, lakini kubwa nawapongeza mafundi wamefanya kazi kubwa.
Wote sawa. Sawa sawa.
Kazi ni kubwa na inatia moyo.
Sawa sawa.
Inatia moyo.